Somea verset 16 yake. Et cet homme répondit, qui t'a établi chef et juge sur nous? Penses-tu me tuer comme tu as tué l'Égyptien? Moïse eut peur et dit certainement la chose est connue. Karibu.
Exode chapitre 2, le 16e verset, nous lisons notre Jésus.
Amen.
Le sacrificateur de Madian avait 7 filles.
Le sacrificateur de Madian avait 7 filles.
Elles vinrent puiser de l'eau et elles remplirent les auges pour abreuver les troupeaux de leur père.
Yes.
Le berger arrivèrent et le chassèrent. Alors Moïse se leva, prit leur défense et fit boire le troupeau.
Verset 21, Moïse se décida à demeurer chez cet homme qui lui donna pour femme Séphora, sa fille. Amen.
Amen.
Nani ana Kiswahili, verset 21. Moïse se décida à demeurer chez Jéthro. Yes.
Musa 21 nasema Musa akawa radhi kukaa kwake mtu yule, naye akampa Musa binti yake Sipora.
Kiswahili hiki ni kizuri sana. Musa akawa razi. Unajua maana ya kuwa razi? Akajisikia. Kifaransa nasema Musa akaamua. Tunaweza kukaa. Mwenyezi Mungu atubariki.
Amen.
Leo tunaanza kipindi cha pili cha somo ya établissement, na hiki ni kipindi cha nguvu zaidi. Baada ya mafundisho kuna watu watashukuru Mungu, akiwemo mtumishi wa Mungu Daniel kwa uzima. Tawapatia nafasi. Sema établissement. Ni somo ambao tutazungumza kwa siku zote 60. Lakini kila wiki kuna kitu tutakuwa tunaendelea kukipata na kuna vitu tunatakiwa kufanya ili kwamba tufikie établissement. Kipindi ya kwanza ambacho tutapitia inaitwa shule. Sema shule. Hii shule ambayo nitazungumza nitakupeleka katika kuelewa haswa mambo ya roho na vile vipindi ambavyo vinakukera unavipitia pasipo kuelewa. Kuna wakati shida zote zinaweza fanana laana au zinafanana mikoshi, lakini nyakati mwingine si mikoshi, isipokuwa kuna mafunzo au kuna elimu mpya Mungu anaweza taka kuongezee kupitia kipindi kigumu. Hakuna ngazi ya juu sana kiroho kuliko établissement, na Mungu hawezi établir mtu mwenye akuandaa. Na hii kuandaliwa ndio tunaita shule la kiroho. Nimesema hapa kwamba kuna wakati unalota unavaa uniforme, kuna wakati unalota uko unapanda mlima au uko unafanya examen fulani. Ni ndoto nyingi zinathibitisha kwamba huyu mtu kuna shule anaipitia. Kuna wakati unaomba lakini matokeo ni kinyume na maombi. Unaomba na unapata unabii, unasikia faraja, lakini unapofika nyumbani msiba inakuwa zaidi ya mbele. Shida iko pale pale. Sasa usipokuwa na imani inaweza kufanya unatoroka shule na unafikiri labda Mungu hajui maombi yako au hakusikiake. Lakini acha nikwambie, Shule yote yenye mtu anapitia haimupake tu elimu, lakini pia inamtambusha viwango fulani. Kama ulikuwa msomo la kwanza, kuna elimu utapata hapa, lakini pia ukiitambuka unaenda kusomo la pili, somo la tatu na la kufuata. Niseme hivi, ukiona una shida moja ambayo inazoea kurudia rudia na ile shida haijaisha, manake kuna mtihani haujaelewa vizuri. Mungu hawezi kukurukisha. Unafata hatua kwa hatua mpaka mwisho ili uvikwe taji. Sasa bado unakwama kwa tabia fulani, bado unakwama kwa shida fulani. Sometimes hautakiwi kuona wachawi, lakini utakiwe kwanza kuangalia ni somo gani la Mungu ambalo haujaelewa. Kwa maana ukishindwa kuelewa lile somo, wewe utageuka somo ambayo watu wataelewa mingi kupitia wewe. Nilipana mfano hapa. Kuna wakati Yesu alikuwa anafundisha wanafunzi kuhusu imani, na wanafunzi mmoja akamwambia kwa niaba ya wote akasema, "Mwalimu, tuongezee imani." Neno tuongezee imani maana yake imani tunayo. Na Yesu akawaangalia akaona, kama mngelikuwa na imani kama punja ya haradali, mngeambia mlima ondoka na ungeondoka. Nilisema mlima ile imani punja ya haradali ni kama lengalenga, mbegu ya lengalenga. Kwa hiyo wakamwangalia wakajua, sasa sisi hatuna imani. Mbona tumekemea mapepo? Mbona tumefanya hiki? Wakakaa kimya, lakini kwa roho ni kama wamezaraulika. Ni kama unaona una utakaso sana, unaomba sana, alafu Mungu anakuambia bado haujaomba. Kama ungeomba hata kama punja ya haradali. Mitume wa kuelewa. Ikabidi awapitishe katika mtihani, akawaambia muingie kwa chombo tuvuke ngambo. Ndani ya bahari zoruba ikatokea. Yesu akalala. Wote wakaanza kumwamsha, "Mwalimu, mwalimu, mwalimu." Petro akasema kuangamia yetu haikuambie kitu. Yesu akasimama akakemea upepo na bahari ikatulia, alafu akawauliza imani yenu iko wapi? Kwa nini waulize ile swali? Kwa sababu nyinyi wenyewe mnasema hapa juzi niwaongezee imani. Nikawaambia imani hamna. Imani haiko kwa kurukaruka. Imani haiko kusema nimeokoka Yesu ni Bwana. Imani inajulikana kwa mitihani ya kiroho ambayo unapambana na changamoto nzito sana na bado unaendelea kumpenda Mungu na bado unasimama na Bwana, alafu watu wanasema huyo ana imani. Kila mara unawakaribisha watu nyumbani wanageuka maadui kesho. Ile zawadi si yako. Pata akili. Kila mara unamfanya mtu rafiki, kesho anageuka mnafiki wa kuangamiza. Haukuitwa kuwa na marafiki wengi. Elewa tu mara moja. Utaendelea kuumia sana usipoelewa masomo ya Mungu. Na utasema labda Mungu hanijui wala maombi yangu haijue. Kumbe ni wewe haujajua Mungu anafundisha watu namna gani. Kiburi chako kinaweza kutenga nafasi ambapo kuna maziwa na asali. Tena unaingia kwa maombi kesho, Mungu nipe uhusiano, Mungu nipe kazi ya baraka, Mungu nipe heshima. Mungu anasema hapana, kuna somo haujaelewa. Na kama haujaielewa hii somo, nimesema hivi, mwanaume hawezi nyorosha mwanamke mwenye alirate education ya familia yake. Hapana, fikiria kile kitu, danganyika tu. Hauwezi saidia bwana mwenye yuko mal éduqué. La famille c'est une base. Ndio maana unataka kuoa wala kuolewa, angalia ni wapi unaenda haraka. Usilie kesho. Mkosa adabu ingine tunaweza ona mkanisa ni matokeo ya maibobo ndani ya jamaa. Watu wanahubiri, wengine wanasemeshana huku, wengine wanatoka nje, wengine zingine si pepo, ni kujua tu huyu alitokaka wapi.
Na hii ndio matatizo ya makanisa mengi sana. Inawadanganya wengi kuwapatia mbinguni wakati nashindwa kwanza kuwafundisha kuishi duniani. Hakuna mwanamume mwenye alioa mwanamke juu ya urembo. Wasikudanganye. Warembo wanayala barabarani. Tena hawana mtu wa kuachia nyumbani. Kila mwanaume alipenda tu mwanamke kwa urembo, lakini kumleta mnyumba kuna tabia alitazamia. Kuna kujishusha alitazamia. Ndio maana mwanamke atakwe namna gani akiharibika ndani ya ndoa, urembo haionekanake tena. Sio kama nasema uongo. Hata apite anadunda saa toka. Kwa hiyo usishangale kwamba watu wa nje wanakutapa huko. Mume wako hahitaji urembo. Anahitaji kuona unashuka na unamtimizia chochote alichokisema. Ni kile kitu tu kinahitajika. Kwa hiyo tunapata matatizo kuwa na Wakristo ambao si wanafunzi. Manake ni Wakristo, ni washirika, lakini shule la kiroho hawakuipitia. Na Yesu hakuambia nendeni mkawafanye watu kuwa Wakristo. Alisema nendeni mkawafanye watu kuwa wanafunzi, maksudi waelewe shule la kiroho. Niseme hivi, Mungu iko nguvu kushinda Anglais wala Hebreu wala Francais. Iko nguvu, na hatumuelewe kwa kurukaruka, tunamuelewa katika shule. Na hii shule ni Roho Mtakatifu mwenyewe mwalimu, na yule ambaye Mungu amemweka mbele yako. Sasa ukitoroka shule, maisha yako inabakia vile vile. Oh, Mungu ni etablir. Mungu hata kuetablir juu ya sadaka. Sadaka inakuja nyuma. Mungu atakuetablir wakati anaona unaenea, wakati unaona unakamilika, anaona huyu ameshaelewa kutoka na kuingia. Angalia mtu saa Abraham. Mungu anamwambia Abraham, nipatie mwana wako Isaka wa pekee, mchinje. Hakuna discussion. Hakumwambia Mungu unamlomba kwa nini alifanya. Mchinje. Ni mtihani mkubwa sana. Heri wakwambie nipe nyumba, nipe gari, nipe kila kitu. Mtoto tena wa utasa, tena wa uzee, chinja. Ni vigumu kwa celibateur, labda hajajua uzuri ya mtoto ni kitu gani. Lakini ule ni mzazi tena mzee kweli. Ibrahimu anajua vizuri, hapa nilipo na Mungu natoka naye sehemu fulani, na nimepitia mitihani mingi na nikaona ni mwema kwangu. Maana yake hata kama hii nao siyaielewa, nitaielewa mwisho baada ya kutii. Anakamata Isaka, anafika juu ya mlima, anataka kata kichwa. Kondoo inatokea kwenye ferme, haiko. Mungu alitaka tu mfundisha kwamba siko tu Jehova, lakini pia niko Jehova Jire. Siku utapitia kipindi kizito sana, njia ya kutokea kwa kile kipindi, imani yako itapanda na ushuhuda yako itaongezeka, na utampatia Mungu jina ingine tofauti na hii. Nani kwa hapa aseme amen? Ni rahisi kusema Jehova Rafa, lakini labda haujapata shida. Siku unagonjwa na unatoka fasi walisema anapigwa na Mungu, anakufa, alafu Mungu anakutosha ile fasi. Namna ya kuabudu haitafanana ya jirani. Utaanza muabudu Mungu vingine vingine, kwa maana wewe unajua hawa wanasema tu kwa midomo, lakini mimi nimemwona Mungu katika maisha yangu. Ndio maana usifikiri kwamba tutafanana gisi ya kumwabudu Mungu. Hatutafanana. Kwa nini tufunzwe tupitie shule? Ni kwa sababu ya kujua. Sema kujua. Rudilia, sema kujua. Biblia inasema taifa langu linaangamia kwa kukosa maarifa. Neno ya kwanza, taifa langu mimi Bwana. Manake tu unaweza kuwa taifa la Bwana na unaangamia, unakuwa chakula ya manabii wa uongo, wanakufanya esclave.
Wanakupora na wanakuangamiza. Na uko taifa la Bwana, unaangamia kwa kukosa kujua maarifa. Kuzika Lazaro mkaburi haiko kwa sababu anataoza. Kuzika Lazaro ni kwa sababu jamaa ya Lazaro haijajua uwezo ambao Yesu anao kwamba hata ikipita siku 5 anaweza fufua. Ndio maana akuuliza mlimzika wapi, akauliza mlimweka wapi. Kwani Yesu hakutazamia kwamba anazikwa huyu. Alikuwa anafikiri huyu lazima awekwe. Kwani Agano la Kale kuna mwanamke tasa anamezaa mtoto kupitia unabii wa Elisha, na huyu mwanamke hakuzika mtoto hata kama alikufa, akamweka mchumba cha juu cha Elisha. Kwani huyu mwanamke alikuwa anajua Elisha ni nani na nguvu gani alizonazo. Sasa Yesu ni zaidi ya Elisha. Ndio maana aliwauliza, huyu naye mlimuweka wapi? Yesu akaona hakuwekwa lakini amezikwa, akalia machozi. Kifo ya Lazaro haikumtosha Yesu machozi, lakini kwa kumuweka fasi walimuweka, kukosa imani yao, hii ndio inafanya Kristo analia machozi. Kwa tafsiri nyingine, mbona watu waliamini Elisha? Kwa nini mimi Mungu nisiaminike? Ignorance yako ndio inafanyaka Mungu analia machozi, kwani anaona haujajijua na haujajua, ndio maana unasaraulika. Sema lazima kujua. Nilipana mfano nikasema asubuhi, kama rais wetu wa nchi anaingia pale saizi kwa Jehova Nisi, mtafanya nini? Mtasimama. Kama rais anasema Esther nitafutie $100, rais anasema vile, hata hauna nayo, utamwambia nini? Wewe utamwambia sina? Utamwambia hauna? Utamwambia nipatie 2 minutes papa, niende niangalie kunyumba, na hauna kitu. Nafika pale unasema mkamate telefone yangu rehani, mnipatie $100. Juu na yua tu nikimpatia huyu peut-être antane sikilia huruma changer maisha yangu. Pourquoi unafanya vile vyote? Kwa sababu unamjua kwanza ni nani na unajua madaraka gani iko nayo. Nakumbuka siku moja nilienda ubiri Kisangani, nashuka airport, policier moya ananisimamisha. Oh, leta carte ya enrôlement. Mimi naambia nisha ipana. Ananitombokea. Bino watu ya Goma vraiment na comprendre te. Anatomboka, anatomboka, anatomboka. Na muangalie. Watu walikia kunikamata wengi sana. Mimi natoka kwenye alikuwa anatombokea naenda kwenye watu. Sikumjibia hata kitu. Nafika kwenye watu wako naingia mgari. Magharibi ndiko nahubiri kanisa na watu wengi sana. Kumbe ule policier naye ni shemasi pale. Liona niko nahubiri, anakuya kwa magoti, anapiga magoti, anaanza lia na noti ya $100. Mimi namuuliza ya nini hii? Ase Mungu anitoshe laana, nilikutombokea kwa kutokujua. Oh. Manake ignorance inaweza kuwa mlango yako ya laana na unakufa bila kujua. Yesu akamwambia mwanamke Msamaria, ungilijua ni nani akuombaye, hungemuima maji. Wewe ndio ungemwambia nipe maji ya uzima. Hii ndio shida ya makanisa. Wengine wanaimba, wanaomba, wanarukaruka, lakini hawana sehemu ya kumjua Mungu. Hawana. Ndio maana mwingine akibarikiwa inakuwa vita kwa wengine. Hawajui Mungu anavyotenda. Na hii imetatiza kizazi hiki. Jambo la kwanza, ukijua Mungu, ya kwanza yenye tabadilika ni attitude. Sema attitude. Kwa Kiswahili maana yake hali. Watu wengine wanawaona, uende kwanza kwa gouverneur siku moja muikali na gouverneur. Nani anaweza tafuna bazoka mbele ya gouverneur? Ushaka iona? Nani mwanaweza pokea simu mbele ya gouverneur? Nani mbele ya gouverneur anaweza ongelesha mwenzake na sauti? Alafu mbele ya president de la République banakupatia audience, kwanza simu yako haitaingia, simu itabakia pale. General mmoja alikuwa hapa, alikuwa anapenda Mungu sana, aliniita kwenye ofisi kule, Naenda kuomba kule, nilikuwa navala sandali, mimi napendaka sandali. Bale basoda mheshimiwa, hautaingia hivi, tafuta kiatu. Heureusement mgari nilikuwa na kiatu ya reserve, nikaivala vila programu, nikaingia kwa general. Wananitesea baba pale nje, lakini hata naambia uingie vila, anasema wananitesea baba, mimi nishateseka kwanza. Hapa nilikuwa Bujumbura nahubiri kwa ile eglise ya president. Bibi ya president njo kiongozi, wanawake ameshafariki. Kanisa imejengwa vizuri sana. Angalia kitu ilinishangaza sana. Kuna watu wanaheshimu Mungu. Wokovu haiko kurukaruka. Wote wanaomzunguka usiwaze ni mashemasi. Kuna wanaume kama ngapi wanamzunguka, lakini hapa silaha zipo. Sasa ukimwangalia tu bibi ya president hivi, bale babwana bote banakufungulia macho moyo munane. Nilifanya deux fois mpaka nikashange comportement. Namwangalia ya kwanza bana five, mna five. Tena wanafanya sambla. Tena mimi na five, tena wananifa bote mimi na five. Njoo nikaona macho yangu tulia. Hauna ruhusa hata ya kufuata mtu muongeleshe. Ukipima uko nafanya nini? Kwa papa nilikuwa naomba sadaka. Twende nje. Tukusope kama hauna kitu. Nikapanda kwa madhabahu kuhubiri. Faso ya kusema amen, mko heshima. Unasema kwa tunapenda kuacha koti wazi, wakanambia funga buto. Kaambia merci. Heureusement tumbo haiko kabambi. Ujiulize bakwambie ile question, ile examen na tumbo inakatala na unapenda ule majiste ose. Utafanya nini? Nikafunga buto. Depuis nilianza ubiri na kusema amen. Mko respect moya hivi. Mimi nawaka mtu amen. Mpaka nikasema hii inakuwa kaoneo sasa. Nikasema hii ni kanisa. Mwache ile mamiza yenu. Ndio nikawakamata bote sasa. Na bibi harusi rais akaanza ruka, akaanza. Nikarudia nikafunzwa vitu. Kama watu wanaweza heshimu serikali hivi, itakuwaje huyu mwenye iko na pumzi yetu mu mikono akifinya tu buto anasema hauko? Na utaona watu mkanisa wakurukaruka, watu wakwenda kubaratema mkanisa. Unashughulika ni kizazi gani hii yenye ilikia mkanisa na makucha ya blanc, makucha ya jaune, makiki yenye iko saa ya pusi walionganisha. Unajiuliza hawa wanamjua Mungu? Hawa hawamjui Mungu? Hii ikikuwa na kukwaza tu, tafuta ingine kanisa. Hapa hapana. Mimi nitakufunza ile ambayo Biblia inatakiwa kukufunza. Bakuchate mkanisa, ba selfie mkanisa, et puis iko na argument. Est-ce que nous a chaté mbele ya président de la République? Mungu mnamkamata nani? Donc unaona mtu iko orgueilleux mpaka kwa Mungu. Mtu mwenye iko na orgueil kwa Mungu atahurumia nani? Hata mkanisa anakamata selfie maabudu na anaituma kwa nyumba. Mwingine wamemuita mpaka anapokea simu na anaongea kwa sauti. Tuko mu etape ya predication. Watu wakamwangalia na akabanga simu telefone yangu. Ifo kuyua ni quartier gani yenye alitoka ndani. Niulize tu voisin pardon, mami voisin pardon, ulitoka wapi? Jukuko bimwe unafanyaka, mimi najiuliza kama ulitoka wapi. Ukishajua Mungu hautaambiliwa piga magoti tuabudu. Ukijua tu kwenye alikutosha, hata kulala chini unaweza lala chini. Hakuna mwiko na besoin tu makoti twako mkanisa, hakuna.
Mwiko na besoin ya migulu ya hakuna. Si wote tunakuya hapa kutafuta mwenye anaponyeshanaka, mwenye anaokoanaka, mwenye anasaidiaka. Njo tuko naye besoin. Nani iko na amen zaidi ya pale? Weka mkono juu, sema Mungu nifunze, nifunze, nifunze. Baraka mingi hatuifikie kwa sababu hatuko établi. Na wakati yote yenye ya kuwa établi, ujue kuna shule ambao haujapitia. Nikupe vitu vitatu alafu nikuingize kwa mafunuo. Nilisema mbele ya Musa kulikuwa mitihani ine kubwa, 4 examens. Ya kwanza ilikuwa bahari, sema bahari. Si mnakumbuka mu Exode 14 iliomba Musa afike mbele ya bahari ya Shamu. Tuko pamoja? Nikasema hivi, Mungu akamtupa, akaitika bamtupe juu ya bahari ili aanze izoea. Walimtupa na miezi 3, na miungu ya Farao ilikuwa ndani ya bahari, alafu Musa alikuwa juu ya bahari. Ilikuwa tu kutangaza kwamba miungu yenye iko chini haina nguvu kuliko mimi Musa mwenye niko juu, kwa maana mimi nitawekwa Mungu juu ya miungu ya Farao. Na siku aliona bahari ya Shamu, alikumbukaka tu kwamba hii mavitu ya mabahari tangu butoto haikuniwaka. Angalia kitu inanibariki pale. Miriam alikuwa karibu ya Musa, iko na observe aone ke kitapata Musa, na kenye aliwaza ni mamba, kenye aliwaza ni kiboko, kenye aliwaza ni bahari kumubeba, lakini Mungu akatuma binti Farao akamkamata Musa. Abayakwambiaka batu wa mingi, lakini kuna watu wanakuona kwa mbali, waishakupatia matele, wanayua hii mariage itavunjika, hii huduma hii haitaendelea, hii commerce wanakuobserve kwa mbali, hii kanisa ita njo wanasemaka, we njoo ujue me Mungu atafanya le contraire ya mawazo yao. Wakati wanakutakia mabaya, Bwana itaigeuza mema. Biblia yangu inasema Musa anafungua bahari ya Shamu. Mwenye aliimbaka ni nani? Ehe. Musa anafungua bahari ya Shamu na miaka 80 ya kuzaliwa. Manake Miriam alikuwa na miaka zaidi ya Musa, mzee, lakini kufa hakufake. Kwa nini Mungu asitike Miriamu akufe mbele ya wakati? Mungu alitakaka Miriamu mwenye alionaka faiblesse ya Musa, mwenye alionaka vile anatupwa juu ya bahari, tena aone elevation yake. Mungu akutendee ile kitu. Mwenye alikuzarawaka siku moya, aone vile Mungu atakuinua. Mwenye alishindwa kupokea mubiro yake anasema haustahili ingia. Kuna siku atakuona huko juu yake zaidi ya kawaida. Na itabiri katika jina la Yesu Kristo, watu wa jamaa yako waimbe nyimbo za sifa kwa ajili yako. Bible inasema Miriam anaimba, haimbe tu juu anavuka bahari ya Shamu, anaimba juu aliona aka katoto faible commencement yake. Geukia jirani tu mwambie utaona kuinuliwa yangu, we subiri. Nani kwa hapa lete amen zaidi ya pale? Miriam anaimba. Nikasema hivi, mtihani ya pili ya nguvu ya Musa ni nyumba ya Farao, Palais Royal. Eske mko hapa? Eske mnajua kama kila nyumba iko na education yake na kila nyumba iko na comportement yake? Mnajua vile? Sitaki ningie mu vie sociale ya watu wengine, ni wakwazi. Niseme mfano, nyumba yenye watoto wanakomala na maombi na nyumba ya kuchuruza pombe na kanyanga, comportement iko sawa? Ni mandale njo na kunywaka mwa ile nyumba, batoto yote ya mule connaissance yabo ni batu gani? Ba mandaliste. Sio, unanisikia vizuri eh? Hata ye hayakunywaka ile harufu ishafika ku cerveau.
Nyumba yenye baba ni professeur, akitoka anarudia anafundisha watoto, na nyumba yenye baba ni illettré, hata kuuliza mtoto huko msomo gani hayue, ya madevoir hayue, hata mtoto ashikaze kusoma mekuko français yenye hata pata mwabo. Munitege masikio. Nyumba ya njala ya kugabula ndagara au mikeke, watu wanagabula au nyama wanagabula, na nyumba yenye frigo inayalaka nyama munatupa, mentalité ya batoto haitakuwaka sawa. Utajua tu kufete huyu alikomala fasi mubaya, me huyu ni mtu mzima. Ule mwalikomala bia utakunywa nini? Hata mai. Mnipe mai. Banampatia mai. Utakunywa nini? Mpatie Fanta, banampatia Fanta. Anaangalia sasa yale. Iko sauti wa yulu. Hayali. Siwezi kukosa shiba mfete ya muyomba wangu. Huu ni muyomba, ifo ni shibe. Deja muna comprendre kama huyu. Njoo utaona mwingine ko tu mfete, mais façon yake ya kutafuna, kwa sababu iko na saga. Na mpaka iko na sikilikana kusema na microphone, unajiuliza huyu hana taa haya kutafuna mbele ya watu hivi. Kwenye alitoka. Sasa uolewe na bwana mwenye alipata shida ya vile. Hata ni tajiri leo, kama ile kichwa yake ingali pale. Wende wa mwanamke mwalikomalaka vile. Hata mpatie $50 ya ratio, atakuletea ule mandagara wa miraba. Anatia nyanya. Anakuambia mjikoche, siku zinaendelea. Oh, bibi yangu ni mulozi. Anatoka mbali. Kutoka mentalité ya pauvreté na kuingia mu richesse kuko plus ya 1000 kilomètres. Hakuna gisi mgeni aingie kwako hata mai, hata chakula asikule. Patia wageni chakula, sikuita mtu hapa. Haiko aseme buchoyo. Huyu kwa anatoka huyu ni mbali, na ukimwonya mnakuwa maadui. Eske niko naeleweka? Munyumba yote mwenye utajiri iko, mtoto hawezi kia kusimamia kumeza na mko nakula. Mimi nasema bongo. Hawezi muona sana kia pale, aanze imba imba ya tete shepoe. Hawe ana ile wakati jua anayua ima chakula mwetu. Me munyumba yote ya njala hata mnapokea bageni. Utaona tu upeti kule kwa milango milango ya chambre. Buko mnafungula rideau. Buko makini manake buko mnasema hapa. Nakani mgeni mubaya. Kuko bageni babaya. Anatandika sahani mpaka maua inaonekana. Njoo upesi unaambiana ushetani hata ingia tena mwetu. Huyu mtoto mwenye anakomala hivi, hata akwe shefu wa watu atabatesa. Muko mnampita kwa muyakula, anabambia kaza roho. Serrez vos ceintures, c'est ça la vie. She tulipitia magumu sana. Unasema huyu hakwake na zamiri. Tatizo ni nyumba kwenye anatoka. Kuvala haikuwake makuta ya Bwana, kuvala ni natiri ya mwanamke. Kutakata haiko logo ya nyumba, kutakata ni grandeur ya kichwa ya mwanamke. Kama uko kabuchafu mu in chambre na salon, mudi chambre buchafu tu itaonekana. Est-ce que niko naeleweka vizuri hapa? Il y a des femmes hana bwana, hana chochote, mais iko shiki. Amwe baonaka. Na haiko bumbaraga na yapanga Dubai yake mzuri, anashonesha mizuri. Na anapita kila siku anashange Dubai. Mtu na mtu tu vile vile. Tatizo ni nature, ni kwenye alikomala. Na watu wanapendaka mfanane, ukivala mzuri, sirene huyu. Hakuna vya busirene. Mwenzenu alikomalia kwa mazingira ya kujipiga piga na akakatala uchafu. Alafu Mungu akimuleta karibu yako kuliko mtukane, iga.
Niko naeleweka au sieleweki? Niulizie voisin, ulikomalia wapi? J'ai un ami pasteur, ule rafiki ni tajiri. Siaona pasteur wa tajiri Sauli. Peut-être angelikuwa na franc kidogo ni plus ya 13 millions de dollars. Ni tajiri. Kanambia apôtre, hivi unakia ubiri, hautapanga ku hotel. Utapanga kwangu. Nikaenda kwake. Kuna tajiri ekala na watu wa mingi. Alizalaka tu watoto wawili. Na wote washajikomalia na wakia na bibi yake tena sasa fiancé. Hii kuko watoto munane 10 munyumba ukamate ba huku. Mungu atupe hekima. Bale ndio wanakufaka na yu alikufa namna gani? Ulishaona Mungu yuko na watu mbinguni? Ushasikia ile Mungu hapendi stress. Hapendi maraporo. Oh, bananiumisha ipua. Mungu hataki hivi. Mungu anataka raisonner dunia ataidirige namna gani? Watu wengine ukiwasaidia wasaidie kwa mbali. Haitakuwa na miali sana, itakuwa na heshima. Mungu ananisikia vizuri hapa? Hivi je, mnafikiri mbinguni mtendee kala nyie wote miaka na milele? Njoo mnawaza. Oh, mbele mbele hatuyaenda mbinguni, Yerusalemu shajengwa. Mungu anatukulia avance. Mtakia njoo kufete huko. Mais après fête. Tena ana exagere anasema Mungu mwenye ataniona anakufa. Anaweka barrière. Unapenda ukufe? Unapenda ukufe ndio mjue kila mtu anakuwa tu, oh Baba Jehova nikuone katika roho. Me kuona kimwili hivi. Ora hatuwezi kufa, me Mungu hataki mamiza ya kwanza kumwambia sasa papa Mungu pardon pourquoi tu as volcan Goma? Batu tu wangelikuwaka kama Mungu kuna makesio zenye aishajiuliza hii inatoka wapi? Ule patron mimi naikala mwake nilifanya une semaine munyumba. Faso yangu ya kuangalia inabadilika, rangi ya mwili inabadilika, kutembea une semaine. Tunao sasa unatembea kuna miguu uko sama uko na koropa nyo. Mais déjà wananiambia ile ni fujo. Tu unakuwa na kiasi nakuwa saa nyao munyumba hii. Faso ya kukula kumeza inabadilika. Donc uko nakula mais unakula na sagesse. So unatafuna kama na technique unaya kama hapa na riske uzaraulika. Ataka njale kwa true. Nifanye sambla. Banambia uende mule mfrigo usikulake viande rouge. Utagonjwa. Manake mambuzi manini, wetu ni viande blanche, tuko na besoin yako. Naenda mfrigo makuku ziko sa morgue ya makuku. Wanaambia uchagule, uende kwa manguruwe chagule, masungura chagule. Mimi nabahakikishia bila kukula nikashiba. Nikaambia niko bien. Na nikaenda la. Oh, kumbe wingi wa chakula njala haikuwaki. Ah, est-ce que mimi nasema bongo? Ushashinda mfuko yako na $5000. Mimi nakwambia ukulaki. Karibu kumeza. No, tout est vanité. No. Mais mtu mwenye hana kitu ikifika tu 10 heures hapa kuna kwa yasho. Uko nasikia nini? No, niko na tafakari kuokoa taifa. Njala isha msumbua hata. Hii ina dépendre na nyumba yenye ulikomaliaka. Sasa ukishaokoka unashikaza ile mentality. Mtu mmoja tuko naye, tulikuwa na prophet pale. Tuko na, anafika pale kwa panorama. Oh papa, ulale mshambre moya hapa 300 par jour. Ilikuwa 20 heures. Franga haiko yangu. Na ananiambia utakulipia 300. Hii ni 20 heures. Bukavu. Nikamwambia sikia haiwezekane. Unipatie makuta yangu. Kanaambia haiko yako. Franga ni yangu. Na mimi napenda baba yangu ulale hapa. Kaambia sina usingizi. Gisi niko naona hapa akuniingia ta. Paka tu 22 heures ya discussion.
Akaona mambo na mwenye nilikuwa naye kwa muide zangu. Vie lomba azo vie. Lomba lare. Dunia kuna watu kabisa. Paka nakia tosha franga ananipatia ile vendeze. Ndio tutoke tena pale, tuende kwa tutapanga. Pauvreté ni kitu kibaya sana. Mwele vendeze. Hata wanabana mtu anampiga. Ndugu yetu mmoja wa Mushi anapata $2000. Wanaambia alipe moto azipeleke. Utatembea na miguu juu. Wanambana munjia, wanamnyang'anya franga yote. Kichwa tu. Mtu alishainuliwa mbele tu mentality, utapika njanga, utakamata njanga, unatia nkulo, unatia nkulo. Wewe ukishainuliwa, pourquoi vile vitu ya zamani tena uvitie mkichwa? Pourquoi? Mungu atutoshe ile ile. Bwana akisha kuweka mungazi moya hivi, bakia. Homie, manake jionesha hauna kitu. Mungu anakubariki, kula pesa yako ikufanane yako mpaka utukufu irudilie Mungu. Batoto wakule mpaka nyama batupe. Eske haiwezekani? Kwa hiyo sikiliza, kuko nyumba yenye ukiingia na uyaingiaka ndani unakuwa na complexe deja ya inferiorité. Naeleweka vizuri? Mu bonne manière haiwezekani ufike kwa watu hata ukuwe nani kisha ujiallonge mukiti. Uko msenzi? Hata ukuwe pasteur hawezi ingia kwa watu wanatosha viatu kisha useme hii ni baraka. Baraka gani? Vula viatu. Heshimia usafi ya mtu. Hata ukuwe pasteur hautaingia kwa mtu telecommande inakuwa yako. Uko tu msuivi évangélique, munitoshe pale mtenisi. Kwa watu. Acha utaratibu. Hauwezi vala sengle kwa watu. Haiko kwako. Usho unatosha viatu na mashoksi ya kutoboka unatia kumeza. Kwa watu. Njoo na kwa maombi ya watu mgeni aende. Kuna tofauti ya kwenda kwa mtu na kwako. Pastor suivi tu ni 12 heures juu ya kutembeleana. 12 heures ikienea nimesukumwa na Bwana hapa. Ni njaa inakusukuma. Hii ndio inafanya dharau inakuwa mingi. Na tumejifunza kile kitu. Usiitikake mtu akudharau maisha. Chunga heshima yako. Na mere moyen ya kuchunga heshima, jifanye raha. Usijifanye wa bei chini. Même si ça ne va pas, bakia kwako. Mungu anaweza kubariki kwa senya anataka. Est-ce que tuko pamoja? Kila nyumba ina utaratibu. Musa yeye, Mungu alikuwa anajua siku mwanda mtumaka na mission mu palais royal kwa Farao aende kuokoa Israeli. Sasa huyu hatawezaka juu ya complexe, kumbe nifanye yangu yote akomalie mule. Unaona hesabu za Mungu. Ndio maana balilokota Musa bakamtia mu palais royal, mentalité royale yote ikaingia mkichwa. Sa Mungu anamtuma na yua kuingia pale ni petit problème, nilikuwa pale, najua njia ya kuingia na ya kutoka. Ilikuwa ni shule ya kiroho. Nikasema zamani juu ya Yesu, Mungu alijua hata uweza nyangula msalaba juu ya tai ya Yesu. Hakukuwa wa mikono mikono saba kuvimba vipi. Tai ya Yesu tu na yangu ilikuwa hivi hivi vile vile. Oh, kutore viuma. Yesu angeweza. Ofe, ukiniona tu natembea vile vile. Ndio kisha alikuwa. Sasa Bwana akaona huyu garso hataweza tore msalaba huyu. Kuitosha kwa Pilato mpaka Goligota itamtosha yashu. Or msalaba ni mbao na misumari. Mungu akasema acha azaliwe kwa menuisier. Aanze tore mambao ya entraînement pole pole. Siku ataona msalaba atajua depuis mupale.
Kuko kunyie mwenye jeûne asubuhi mpaka 18h, haiko jeûne, ni maisha. Utafaa asubuhi mpaka 18h jeûne, sasa hapa ile hata 60 jours, hata 100 ndaitandika juu ni maisha normal. Sema shule. Ndio maana kwa kila mwenye aliinuliwaka, tukiona wanatupresente Moïse, manake nyuma ya Moïse tutaona Jethro. Manake mukila école il y a une personne préparée par Dieu, mwenye Mungu anakukokotaka kwake. Hatutasema jina ya Esther na tuyasikia Mardoché. Hatutasema Yesu na Joseph hatuyamsema. Hatutasema Élisée na Élie. En fait, hauna destinée ya kabambi kama haukuikaa fasi fulani kwenye maisha yako itapona. Kamata leso ine saizi, tuombe Mungu. Sema Palais Royal. Rudilia, sema bergerie. Sisikiliwe vizuri, munisikie. Sema Palais Royal. Sema bergerie. Moïse alikuwa wapi? Mu Palais Royal. Mungu anamtosha mu Palais Royal, anamfanya berger wa kuchunga. Unaona distance? Kutoka mu Palais Royal mpaka unageuka mungeri. Mnajua mungere peut-être. Iko na viazi, kupiga munyuzi. Mtu mwenye alikuwa préparé kuwa roi. Mtu mwenye alikomala mu grandeur. Mungu anampeleka wapi? Kuchunga makondoo, tena haiko zaki. C'est-à-dire Moïse ni esclave. Pourquoi Mungu amtie pale? Parce que Mungu alijua mission yenye ndakupatia ni ya kutosha peuple mu esclavagisme. So, wewe ukikuwa mwa ile maisha ya standing ya kiroi na hii peuple wendo itawala, mtauana. Hautaitika madharau, hautaitika utukaniwe, utabaua musekondi moya. Kumbe nikufanye kwanza sababu na wewe ufanane saa esclave, sanda kurudisha kwenye biko ataba na kutukana, utaelewa tu juu nisha kufundisha tayari. Mungu akiona uko orgueilleux, Mungu ye peke anakuona kupatia relation itakutosha mpaka machozi ya damu. Relation moja yenye inakudiscipline mpaka unanyenyekea. Mie huyu siku ndaoa, nikisema tu fien ni maordre, niko chef grand frère banamuoneaka. Mungu anakuona, anaenda kupatia tuska. Mwanamke matakuimpose maombi na unyenyekevu, au yasema A iko ku Z, na bahati mbaya ajue Kiswahili safi, unalumia. Anakwambia tatizo gani kichwani mwako jamani? Mbona ninahisi uharibifu hapa? Unakaa unasema, jo, unaangalia watu wengine maombi yao ni kulia tu. Nafikiri nakumbuka Yesu kumsalaba, kumbe yuko msalaba mshambre, yeye ndio ashakuwa pale. Mie huyu mwangu mnyumba, mi dada, kila kienda kwa napenda Bwana nakifanya. Mungu anasema ndakufunza. Anakuletea directeur de discipline, yeye ni DD, anakuandikia programu yote kibambazi ya nyumba. 8h30 utaenda kusoko, 10h mwekari chakula na hivi, 12h15 pumzika ulale kidogo, ikenea 13h30 soma Biblia, 17h cheka kidogo, 20 manake ni mtu mwenye na telekoma. Ndoa za hivi unasikiaka msiku tatu hakuna kitu. Ile yote ni nini? Ulikuwa unabishana na Mungu. Unaya mtu mwenye na humilité, jaribu mingi napitaka. Ukisikia ma comprehension exagérée, manake ba orgueilleux wawili balikutana naka. Mais kama uko tu mwanaitikaka ashuki, mwingine anapanda, ile nyumba itaendelea vizuri. Na Mungu atakutosha juu mpaka anakushusha chini ili apate kukufundisha. Sema école.
Nilipata témoignage ya pasteur mmoja alikuwa voleur mais armé. Alikuwa orgueilleux. Unajua unaweza okoka mais ile masekele za bangi, kama ulivuta bangi. Bavuta bangi ba mingi wanakuwa na ile shida mkichwa. Hata ni kiongozi wa ibada. Faso yake tu saa moya anabaangalia. Mbona mubine materme moya yenyewe kiongozi wa ibada tena anaweza ongea hivi. Sasa hii tunasikia mtu mzima ku television wala ku radio uite watu kumazabau maimbwa mambweha hata pudeur mkinywa na mtu ekale mkanisa ya vile, hata kama haiko mapepo huyu alikomalia koma kuongea vitu vyenye hata mpagani hawezi ongea. Ni problème tu ya nyumba kwenye mtu alitokaka, alisikia matusi matusi mwao, anakiifanya mahubiri. Na hivyo nafanya watu wengi mkazi ya Mungu anabakia tu mjinga kwa sababu hakufundishiwaka. Ule sasa yeye alikuwa mvuta alishaokoka me ukimujibia huko pasteur mwenzake anakujifle. Je me souviens siku moja Bagira alibanaka mwenzao, evangeliste anamjibia mbana, alikuwa mfupi akambana hapo, kisha akamnyangula hivi, akaambia haingi ilikuwa msalaba ya Yesu Golgotha, leo nigizika. Kisha akadepose chini. Evangeliste alikuwa mwekunda akageuka rouge, akameza mate, akamwambia wende tu, wende utakufa hapa. Me ule jamaa anahubiri, anaruka, me ile mentalite ya orgueil. Unaona nini ilifanyika wakati ya vita ya 1996 ile ya wale walikuwa waliingia na Laurent Kabila. AFDL. Mungu anafundisha naka. Pale kutepe mwindustriel Bukavu. Haiko naenda ubiri wakambana rara chini mwa hii matope. Rara. Unawazao unakuwaka orgueil membele ya bunduki huko mtifu kuliko njiwa. Rara chini. Halafu jiviringi. Anavala veste ya blanche. Rara. Oh, niko mtumishi wa rara. Basi mtumishi anavingiwa mwe na yuko nalia, niko kondoo yako baba. Kiburi yote kutoka mwa ile mai ya uchafu, anashangalia mai iko nanuka. 10 metres kuna kia garçon kibonge. Wanaambia rara. Mie huyu. Ile discussion masasi mkichwa. Anaanguka. Mungu akamwambia evangelist, hii ilikuwa lisasi yako. Mimi nilikuwa nakufunza leo. Punguza kiburi. Isipoisha mwe utakufaka mbaya. Kama vitu vinaendeka kwako, usizarau watu wengine. Orgueil gaishi. Orgueil wote apatake kitu. Moïse iko colérique. Mais anaiti. Na mnajua kila colérique anapenda maisha ya hivi. Mais Mungu anamwambia hautaendelea mwa ile nyumba. Toka. Uende ukwe mungere. Alifanya ile service pendant 40 ans. Iko nachunga ng'ombe, kondoo, mbuzi 40 ans. Njo Mungu akamtokea akamwambia mimi naweza kutuma sasa. Hakuna établissement bila préparation, hakuna établissement bila école, hakuna établissement bila compréhension ya grandeur. Unapataka pesa unaichezesha. Mungu anaweza kuletea crise itakufanya économe wa 1000 francs mfuko juu akusirimushe kama hii maisha yenye uko hapo. Si mnasemaka oba mushi biko na franga ya kupata dawa. Mushi ana franga ya kupata dawa. Kichwa ya mushi inakaza. Mwenzenu anaweza kamata hapa Musumba hapa. Anatembea nao 50 kilomètres. Iko na uzisha munjia wanamuita ambila. Kisha anafaidika 80,000 francs. Atambaraga waya mulombe 20,000 francs. Atamwambia ntazo hakuna kitu. Maisha isharibika hapa. Maisha haribike, meiko na waza tu kuyua hii lare litoka mbali. Eske niko naeleweka vizuri? Sema Yesu nifunze. Ukicomprendre hii thème, tutaingia mu établissement. Mubitu nishaona vya nguvu mudunia ni kuishi na mwanadamu. Na usiespere mema kuna ifanyaka. Haitarudiaka pale.
Na usiespere kupata mtu mwata comprendre sentiment yenye uko nao kwake, hautampataka. Wewe uko nafanya tu vingine kwa kujifurahisha wewe peke roho yako. Mais hapana sema oh, nifanye kwanza hivi juu niitiki. Hakuna effort utafanyaka juu mtu akuitiki. Kuko mtu mwenye ukimuonesha mapendo sana anakuona duru, anakuona hauko, mpaka anaanza kukonsiana abapendake vile. Kwa hiyo nilikuja kurudia nikasema faut kuweka Mungu tumaini. Mwenye anayua mtu ni Mungu peke yake. Ndio maana tutaenda mu établissement, mais tusiepuke école. Pendant toute la semaine ndafundisha kwa ajili ya hii. Ukiona problème yako haibadilike ni ile ile tu, kuko cours yenye usharuka. Or hata unaruka ile cours, problème yako haitaruka. Problème iko pale. Kuko watu wanabarikiwa hapa lakini ekonomia iko. Akipata $100 7h, 13h inaisha. Tena nakia mjeudi miracle. Oh baba crise na Mungu anasema we naweza kuua. Franga inapendaka ikiikala mfuko isitoki. Msafiri mwema. Unaona hii franga ukiitia hapa inafanya 2 jours itaita ingine. Hii inaongeaka. Qui est d'accord avec moi? Ukiweka tu franga, hata unaingia mu alimentation ya mzuri kini marché balifungula, unaiona vitu hivi unasema zangu hazitatoka. Unapita tu kuuliza haiko mbaya, unaweza tu uliza mabei na utauza huko, tuna program hii ni ngapi? Sio anakuambia ni $200. Unabambia ni ya wapi? Hautakosa motif. Oh, ni ya China sasa. Tafuta ya Turki. Unatoka na franga yako. Sasa ikifanya 3 jours mfuko na kuhakikishia italeta ingine. Mais kama uko na $100 saa hii 13h unaitosha. Hii franga inaenda ambia zingine franga. Kule watu pendaki. Kule watu pendaki. Tafuta mwana tupendaka, mwana yua valere yetu. Hauna hii, hauna heshima. Hii. Hii ndio iko na majina mkila lugha. Kuko wanaita hii katukubianza. Hii. Hii ndio heshima. Kama hauheshimie hii, hata motard unampatia 1000 francs na atakurudishia 200 francs. Ngoya hayo. Juu kama wao ungekuwa na ile 200 francs angekubeba. Na utaona pauvre kazi yake ni kudharau franga. Kamata. Mimi nataka kurudishia 500 francs. Ah no, sasa wewe uniyue. Ingekuwa unaniua au ungeniambia vile. Ça c'est la pauvreté. Franga yenye usiregretake tu kwa maisha yenye ulipatia Mungu. Usiregrete yenye ulikula yako yenye ulitandika. Usiregrete yenye ulijiharibishia yako, unauza vitu hata vya $1000, kiatu ya 2000. Usiregretaki, ni haki yako. Franga yenye jamaa yako inakula, batoto yako banaifanana ile franga bana, usiregrete. Juu siku utakuwa mkaburi, hauna hata uwezo ya kutosha $1000 mkonti. Geukia voisin mwambie kula kuzako voisin. Nani mwenye yuko hapa anahitaji Mungu abadilishe maisha yake kiuchumi? Sema onction financière. Katikati yenu hapa nani mwenye anapenda Mungu ampe pesa?